Historia ya chimbuko la nembo duniani au logo inaturudisha nyuma moja kwa moja mnamo miaka ya 1300. Hii ni mara tu baada ya kifo cha Yesu Kristo. Wanahistoria wanasema BA. Sasa sikia, baada ya miaka hiyo unaambiwa kwamba maduka na sehemu mbalimbali za starehe zilitengeneza alama au nembo kuwasilisha maudhui ya mahala husika. Hapa kama ilikuwa ni duka, basi kulikuwa kuna nembo, maybe ni duka la viatu, basi kwa kipindi hiko kulikuwa kuna nembo ya buti kubwa imewekwa kwa mbele. Au kama ilikuwa ni eneo la starehe, basi kulikuwa kuna nembo ya wanadada wakiwa wanaruka. Hii ni Fahamu Zaidi Channel. Sasa unaambiwa nembo ya kwanza kabisa kutengenezwa, nembo ya kisasa kabisa kutengenezwa, ilitengenezwa mwanzoni mwa miaka ya 1900. Hii ilitokana na chimbuko au ilitokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani. Hii ni Fahamu Zaidi Channel, na leo utafahamu zaidi maana ya logo maarufu duniani au maana ya nembo kwa Kiswahili maarufu zaidi duniani kupitia Fahamu Zaidi Channel. Hizi nembo ni pamoja na nembo ya Hyundai, Adidas, Apple, Cocacola, Toyota na nyingine nyingi. Leo utazifahamu zote kupitia Fahamu Zaidi Channel. Nikukumbushe tu kama ndo kwanza unaangalia Fahamu Zaidi Channel, basi hii ni sehemu bora kabisa ya kufahamu mambo mengi yanayoendelea duniani. Kwa hiyo usiende hivi hivi au usiondoke hivi hivi. Fanya hivi, bonyeza alama ya subscribe. Pembeni kwa mbele kidogo kuna kialama cha kengele, usiache, kibonyeze, alafu ruhusu all content au all notification. Sasa hapo utakuwa umejiweka mahali salama zaidi kufahamu mambo mazuri kuihusu dunia kupitia Fahamu Zaidi Channel. Mimi ni Victor Ford Mwakabungu. Logo ya kwanza ni logo ya Hyundai. Unaambiwa watu wengi sana wamekuwa wakifikiria kuwa nembo ya kampuni kubwa ya magari ambayo ni kampuni ya Korea ya Kusini, hii inaitwa Hyundai. Herufi ya kwanza ya jina la kampuni hiyo, yaani H, ndiyo alama ya Hyundai. Yani wao huamini ya kwamba ile herufi ya kwanza H ambayo imebeba neno zima la Hyundai au initial letter H ya neno la Hyundai ndiyo maana halisi ya kampuni, kwamba H maana yake ni Hyundai. Sasa fahamu ya kwamba neno H au ile alama H pale kwenye magari ya Hyundai wengi mmekuwa mkiyaona, ina maana ya kwamba hili ni alama ya watu wawili, ambapo mmoja ni mteja na wa pili ni mhudumu au mwakilishi kutoka kampuni ya Hyundai. Hawa wameshikana mikono wakisalimiana au kupongezana kwa kushikana mikono. Hii ni maana yenye mashiko zaidi, na leo unaifahamu kupitia Fahamu Zaidi Channel. Nembo ya pili ni Adidas. Neno au jina la Adidas limevumbuliwa kutoka kwa aliyekuwa mfumbuzi wa kampuni ya Adidas, Bwana Adolf Dassler. Leo kupitia Fahamu Zaidi Channel umemfahamu mvumbuzi wa kampuni ya Adidas kwamba huyu ni Bwana Adolf Dassler. Sasa turudi kwenye nembo yenyewe. Nembo ya Adidas imekuwa ikibadilika badilika mara kwa mara. Mbali na mabadiliko yote, lakini mara zote imekuwa ikiwa na mistari au vimistari vitatu. Sasa nembo ya sasa ya Adidas ina alama tatu ambazo kwa pamoja zinatengeneza alama ya pembe tatu, huku chini kukiwa kuna neno au jina la Adidas lenyewe ambalo hii ni kampuni iliyovumbuliwa na Adolf Dassler. Sasa fahamu zaidi ya kwamba alama ya pembe tatu huwakilisha mlima au mwinuko mkubwa ambao humaanisha changamoto ambazo wachezaji wa kila aina ya michezo wanakutana nazo wawapo mchezoni. Hivyo hizo changamoto zote zimefananishwa na mlima ambazo inabidi wazishinde, yani wavuke upande wa pili na kufikia mafanikio. Sasa leo umefahamu zaidi maana ya nembo au logo ya Adidas. Logo ya tatu ni Apple. Hii ni kampuni kubwa na kampuni maarufu zaidi duniani ya utengenezaji wa simu zenye ubora zaidi duniani. Watu wengi sana ukiwaambia kuhusu simu basi watakwambia Apple it's number one. Sasa fahamu zaidi ya kwamba nembo ya Apple iliundwa na Bwana Rob Jenoff.
Hii ilitokana na mmiliki wa kampuni ya Apple kwa wakati huo aliomba au aliitisha kikao na board of directors kwamba anataka nembo ya Apple ibadilishwe. Kwa wakati ule nembo ya Apple ilikuwa ni mti mzima wa Apple, ilikuwa very complicated au ilikuwa ina mikanganyiko mingi. Basi akaomba hii nembo ibadilishwe. Sasa hii kazi akaichukua bwana Rob Janoff, na alivyoichukua akaingia sokoni akanunua mkoba uliokuwa na matunda ya tofaa au kwa Kiingereza Apple zaidi ya 10. Alivyoyachukua akayakata kwa maumbo tofauti tofauti na baadhi ya mengine akayang'ata. Sasa alivyokuwa akiyachora yale maapple, aliyachora maumbo mengi. Ilipofika wakati anachora lile apple aliloling'ata upande, akaliona lile apple alivyolichora linafanana na neno ambalo limeandikwa na computer byte. Basi akaona ni very good au ni nzuri zaidi, akalichukua na kumpelekea bwana Steve Jobs. Wa kipindi hicho alikuwa ndio mmiliki wa kampuni ya Apple. Alivyofikishiwa akasema tu neno moja kwamba it's so suit, na wakati huo huo akaipitisha moja kwa moja hiyo logo au nembo kuwa ndio nembo itakayotambulisha kampuni ya Apple duniani. Kupitia Fahamu Zaidi Channel umefahamu nembo maarufu na inayopendwa na wengi ya Apple au icon ya Apple imetoka wapi na iliundwa na nani na ina maana gani. Lile ni tunda la Apple ambalo lilionekana na bwana Rob Janoff kwamba lilivong'atwa na kuandikwa kwake kwenye kompyuta bytes, basi linafanana moja kwa moja. Bwana, hawa wataalamu wa mambo huwaga wanaenda extra mile. Sasa hii ni alama ya Apple. Namba 4 ni alama ya Vaio. Vaio ni kampuni ya utengenezaji wa electronics au vifaa vya umeme. Kwa sasa imejikita sana katika kutengeneza kompyuta. Sasa unaambiwa alama mbili za kwenye nembo ya Vaio, yani kama kuna kimstari hivi kimawimbi ambacho kimechorwa kimshazari na kuna kidoti, hii huwakilisha mawimbi ya analojia. Wataalamu wa mambo wanaelewa zaidi nikisema mawimbi ya analojia. Sasa hizi alama za pili ambayo ni aio. Sasa sio aio, hii ni 1 na 0 ambayo kitaalamu zaidi huwasilisha au huwakilisha mawimbi ya kidijitali. Sasa leo kupitia Fahamu Zaidi very short au simple umefahamu ya kwamba neno Vaio haya ni mawimbi mawili, wimbi moja ni analog na wimbi lingine ni digital. Sasa hii ni Fahamu Zaidi Channel. Nembo ya tano ni Amazon. Kwanza fahamu zaidi ya kuwa kampuni ya Amazon ni miongoni mwa kampuni kubwa zaidi duniani inayoongozwa kwa kufanya biashara za mtandaoni. Awali wengi walizania kuwa alama ya Amazon kuwa haina maana yoyote, lakini fahamu zaidi na huduma zinazotolewa na Amazon. Hata kwa sasa wateja wote ambao wanahudumiwa na kampuni ya Amazon ni mashahidi tosha ya kwamba ni huduma bora zaidi duniani. Sasa unaambiwa kwamba mchoro wa kimshale ambacho kimechorwa kwa rangi ya orange kati ya neno A na Z zinamaanisha ya kwamba kampuni inafanya biashara au inauza kila kitu chochote kile ambacho unaweza ukakifikiria kichwani mwako. Sasa hapo jiulize ni kipi ambacho sasa hivi unaweza ukakitaka kutoka kwa Amazon. Hiyo ni Fahamu Zaidi ambayo umefahamu nembo au maana ya nembo ya Amazon. Nembo ya sita ni nembo ya Toyota. Sasa hapa ndo penye mshike mshike. Kwanza, kampuni ya Toyota ni miongoni mwa kampuni maarufu zaidi za utengenezaji na usambazaji wa magari aina ya Toyota. Kwa sasa ni maarufu sana nchini Tanzania. Kampuni hii mpaka sasa makao yake makuu ni huko nchini Japan. Sasa fahamu ya kwamba watu wengi wamekuwa wakihusisha nembo ya Toyota na kuifananisha na cowboy au sura ya cowboy. Kwa maana nyingine, huyu ni mchungaji ambao hawa ni maarufu zaidi katika nchi ya Canada na umoja wa nchi nyingi zilizoungana za Kimarekani. Sasa unaambiwa ya kwamba nembo ya Toyota humaanisha tundu la juu kabisa la sindano ya mkono ambayo imepitishwa uzi katikati. Hii ni kumbukizi ya kampuni au ni kumbukizi ya zamani kabisa ya namna kampuni ya Toyota ilivyokuwa inafanya kazi. Sasa unaambiwa ya kwamba ya kale ni dhahabu. Vivyo hivyo kwa kampuni ya Toyota, kwani zamani kampuni ya Toyota ilikuwa inajihusisha na utengenezaji wa vifaa au mashine za ushonaji. Hiyo umeifahamu kupitia Fahamu Zaidi Channel. Sasa maana nyingine ya Toyota iko hivi. Sehemu nzima ya nembo ya Toyota huelezea neno zima la Toyota, kwamba T, O, T, O na Y, A, hizi zote zimetokana na ile nembo ya Toyota.
Hapa kwamba imeanza T kama ule mshale wa juu uliopita pale katikati ya O na ile mistari miwili iliyopita chini ikimaanisha ni T. Alafu O ya kwanza ni ile O ya nje, alafu tena O, alafu tena T ya pili ni ile ile ya mwanzo, O ya pili ni ile O ya ndani, then Y ni ule muunganiko wa pale juu na kushuka na kimstari kimoja, alafu A ni ile sehemu ya juu ya ile nembo, na imetengeneza neno zima la Toyota. Leo umefahamu zaidi kupitia Fahamu Zaidi Channel. Nembo ya saba ni nembo ya Continental. Sasa fahamu ya kwamba Continental ni kampuni maarufu duniani katika usambazaji na uzalishaji wa matairi au magurudumu ya magari. Sasa ni rahisi kabisa, yani maana iliyofichika nyuma ya nembo ya Continental ni kwamba ile C ya mwanzo na C ya pili, hizi zote kwa pamoja zinatengeneza maana nzima ya tairi. Na hii maana ya tairi ni kumaanisha kwamba kampuni nzima yenyewe inajihusisha au dhima ya kampuni ni kutengeneza au ni utengenezaji wa magari. Simple and clear, iko kivo. Nembo ya nane ni Formula 1. Kwanza fahamu ya kwamba Formula 1 hii ni kampuni ya utengenezaji wa magari aina ya Formula 1. Haya ni magari maalum kabisa kwa ajili ya mashindano. Kwa maunyama zaidi wengi wanayajua kama rangaranga. Ukiitazama vizuri nembo ya Formula 1 inaonekana kama 4 hivi, mithili ya namba 4 yani, ambayo katikati kuna nafasi ambayo hiyo nafasi ukiitazama vizuri inatengeneza umbo la nambari 1. Kwa mbele ya hiyo nambari 1 kuna kama graphics. Hizi graphics zimekaa kama kivuli kilichopita, yani kama kimondo kimepita, yani ile kivuli cha kimondo kinavyoonekana. Sasa ile nambari 1 yenyewe ina maana ya kwamba kampuni ya Formula 1 ni kampuni ambayo inatengeneza magari yenye engine yenye ubora kubwa zaidi, ambayo dereva wake au dereva ambaye ataendesha gari hiyo lazima tu ashinde, awe mshindi wa kwanza. Ile graphic inaeleza spidi kubwa zaidi ya gari ya Formula 1. Sasa simple and clear kwamba ile 4 na 1, 4 yenyewe ya nje imesimama kama formula, then ile namba ya ndani ambayo ipo ndani katikati ya 4, ile ambayo inaonekana kwenye kimvuli ni 1, kwamba always on top. Alafu kile kimvuli cha nje ni speed. Hii ni supersonic speed ya gari au engine ambazo zinatengenezwa na kampuni ya magari ya Formula 1. Hii ilikuwa ni Fahamu Zaidi. Nembo ya 9 ni Pinterest. Pinterest ni mtandao ambao mtu anaweza ingia na kupata taarifa mbalimbali kuhusu mitindo na mfumo mzima wa maisha kwa njia ya picha. Hii ni application ambayo imekuwa maarufu sana kwenye sikano au simu janja maarufu kama smartphone za wadada wengi sana huwa wanapata picha labda mitindo mbalimbali ya kucha, nywele, nguo, fashion za hapa na pale. Sasa unaambiwa katika program ya Pinterest watu hukusanya picha mbalimbali za kimitindo na kuzihifadhi katika simu zao, lakini huzihifadhi kwa njia ya mtandao, yani mle mle kwenye application ya Pinterest anaidownload ile picha. Sasa kudownload, it's meaning like a pin. Fahamu zaidi ya kwamba alama ya Pinterest, yani ile P, ni pini ambayo imejificha kwenye nembo ya Pinterest. Yani rahisi kabisa, madhumuni ya Pinterest ni kukusanya picha za mitindo mbalimbali duniani kukufikishia wewe, ambayo ni mitindo ya maisha. Lakini ukishapata ile picha ambayo inaendana na kitu ambacho unataka kukifanya au unaitamani maybe ushone nguo kama unaoiona, basi haraka haraka utaisave kwenye simu yako, yani utaipin. Kwa lengo la Pinterest ni kuwapa watu mitindo mbalimbali ya maisha kwa njia ya picha, na watu nao wanaidownload au wanaipin, ndio maana ikaitwa Pinterest, na logo yake ni kama pin fulani hivi ambayo inamaanisha download something that you like. Nembo ya 10 ni nembo ya Beats. Kwanza fahamu ya kwamba Beats ni kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya muziki iliyopo huko United States of America. Sasa fahamu zaidi ya kuwa kampuni ya Beat huwa inatumia nembo ya B ambayo ni herufi B ndogo. Hii B inaonekana kama headphone iliyovaliwa kichwani, maana nyingine ikimaanisha zaidi. Simple and clear. Kama sisi tunavyosema fahamu zaidi, basi wao wameweka tu B kukuonesha kwamba ni zaidi, ni mdundo zaidi, ubora zaidi, ni ya kijanja zaidi. Nembo ya 11 ni nembo ya Toblerone. Toblerone hili ni jina la kampuni ya utengenezaji wa chocolate maarufu mno ulimwenguni kutokea Bern, Switzerland. Nembo ya chocolate ya Toblerone ni muonekano wa kilima chenye barafu ambacho pembeni ya kilima hicho kuna mnyama aina ya dubu ambaye anafanya kama kutafuta eneo la kujitafutia makazi kwenye barafu. Alama ya P, ukiangalia kwenye chocolate au ukiangalia nembo ya chocolate ya Toblerone inaonyesha ni kijilima fulani hivi cha barafu ambacho katikati yake kuna mnyama dubu ambaye yuko kama anatafuta eneo la kujihifadhi. Hii ni kwa sababu kampuni ya Toblerone yenyewe makao makuu yake ni huko Bern, Switzerland. Kwa hiyo mji wa Bern, Switzerland ni mji ambao una wanyama wengi ambao wanajulikana kwa jina la dubu. Sasa ukienda Bern huko nchini Switzerland utajionea michoro na alama za wanyama hawa katika kila kona ya jiji hilo, ikiwemo minara au mnara maarufu wa saa huko Bern, Switzerland. Kwa hii ni kuonyesha thamani na namna ya kuthamini au ni kwa namna gani hawa wanyama dubu wanathaminiwa huko Switzerland. Kwa hiyo kampuni ya utengenezaji wa chocolate ya Toblerone ikaamua kutumia nembo yenye mlima ambao katikati yake kuna dubu kuonyesha ni kwa namna gani wanyama dubu wanaheshimika sana na ni wa thamani huko Bern, Switzerland. Nembo ya 12 hii ni BMW. BMW ni miongoni mwa kampuni ambayo inasifiwa kwa utengenezaji wa magari bora zaidi ulimwenguni. Ukitazama nembo ya BMW katikati utaona kama ni mithili ya feni fulani hivi inayozunguka, yani mapanga boi ya feni madogo madogo yanazunguka pale katikati mwa ile nembo ya BMW. Sasa wataalamu wa mambo wanasema kwamba alama ya feni katikati mwa nembo ya BMW huwakilisha kuzunguka kwa feni ya ndege ambayo ilikuwa ndiyo ndege ya kwanza kujengwa na kampuni hiyo kipindi cha teknolojia ya usafiri wa anga inavyoanza kukua. Lakini kupitia Fahamu Zaidi Channel, fahamu ya kwamba nembo ya BMW sio au haijabeba maana ya ndege ya kwanza iliyojengwa na kampuni hiyo. La hasha. Nembo ya BMW ni nembo ina tafsiri ya bendera ya Bavarian ambayo ni bendera ya taifa lililoko huko Ujerumani, ambapo ndipo kampuni ya BMW ilizaliwa. Umefahamu ni wapi hiyo kampuni ya BMW imezaliwa kupitia Fahamu Zaidi Channel. Nembo ya 13 hii ni nembo ya kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya elektroniki kutoka South Korea. Hii ni LG. Unaambiwa ya kwamba nembo ya LG ni nembo ambayo imetengenezwa kwa muundo wa sura ya mtu akiwa anashawishi na kuelekeza au kuzungumzia kampuni ya LG. Hii inafahamika kama uhafisa mahusiano au afisa mahusiano kwa umma. Na huyu afisa mahusiano yeye ana jukumu kubwa kuhakikisha kabisa anawasiliana kwa upekee zaidi kwa wateja wake. Sasa unaambiwa kwamba hiyo logo ya LG ni sura ya mtu ambaye husimamia mahusiano ya wateja, kwani kampuni ya LG lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha mahusiano makubwa na ya pekee kati ya wateja wa kampuni hiyo na kampuni yenyewe. Leo umefahamu kupitia Fahamu Zaidi Channel. Nembo ya mwisho kabisa ambayo ni ya 14, hii ni nembo ya Cocacola. Kwa sasa Cocacola ni miongoni mwa kampuni maarufu ya utengenezaji wa vinywaji baridi. Hivi ni vinywaji vya soda, Fanta, Sprite na kadhalika. Lakini kinywaji kikubwa kabisa kilichobeba jina la Cocacola ni kinywaji chenyewe cha soda aina ya Cocacola. Sasa ukiangalia vizuri kati ya neno CO, kati ya neno co, lile neno co ukiwa unalisoma neno Cocacola, katikati pale kwenye neno C na O kuna O na kuna theta, yani kuna ile O ambayo kwa juu kuna kimshale kimepitwa, hii inaitwa theta. Hizi zote mbili kwa ujumla huwakilisha bendera ya Danish huko Scandinavia, ambayo imetumika kama ni sehemu ya kampuni ya mauzo huko nchini Scandinavia. Leo umefahamu kwamba ile logo ya Cocacola ile ni bendera ya huko Scandinavia. Kupitia Fahamu Zaidi Channel umejifunza mengi kuhusiana na logo au siri zilizopo nyuma ya logo mashuhuri zinazotumika duniani. Muda mwingine tunaweza tukaziita hizi ni nembo. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba maana ya hizi logo ambazo tumekupa hapa ni tofauti na zile maana za kiimani. Kwa hiyo wale ambao mnaamini katika kitu fulani hapa, wewe ni sio penyewe, ni maana halisi ambazo zimetajwa na kampuni au wahusika wa kampuni hizo tajwa. Nikukumbushe tu, nilikuwa ni mimi msomaji wako Victor Ford Mwakabungu, na kukumbusha mambo mawili. Jambo la kwanza, kumbuka kusubscribe. Jambo la mwisho, usisahau kushare mautamu haya. Asante.